Mhubiri kutoka Methali rejea Mhubiri hapa.
Nitasoma Mhubiri 9 mstari wa 10. Biblia inasema lolote mkono wako utakalolipata kulifanya ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Amen. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya maneno haya ambayo tumeyasoma, na maneno haya yatufae katika asubuhi ya leo na mchana huu. Nami mtumishi wako naomba mtumie kama upendavyo, katika jina la Yesu, amen. Somo nasema kila upatapo nafasi ya kufanya, fanya kwa nguvu zako zote. Kila upatapo nafasi ya kufanya, fanya kwa nguvu zako zote. Ukisoma pia Yeremia 48 mstari wa 10, utakwenda kusoma nyumbani, anasema amelaaniwa mtu yule afanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima tutambue sisi kama wanadamu, na hasa kwa muda mfupi ambao nimekwambia nimekuwa nao, kwamba maisha yetu yamefungwa ndani ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na muda ulionao wapasa kuutumia vizuri. Iwe kwenye mambo yako, hakikisha unafanya kana kwamba kesho haupo. Sinaeleka vizuri? Iwe kwenye mambo ya huduma, hakikisha unafanya kana kwamba kesho haupo, kwa sababu maisha yetu yanapita, maisha yetu ni ya muda. Na ndiyo maana hata tunapoishi, kwa wale ambao mmekwisha kuwa na familia, ishi katika mazingira ya kuwa umeiweka familia katika mazingira mazuri. Amen. Kwa nini? Kwa sababu tumeona kuna familia nyingi zimeingia kwenye migogoro ambayo sio ya lazima. Si ni sawa sawa? Kwa nini? Kwa sababu wewe wakati ukiwa hai kuna mambo hukuyaweka vizuri mapema. Kuna mambo ambayo ulitakiwa uyaweke vizuri, kwa sababu hujui sana tarehe ya kuondoka hapa duniani. Na ndio maana katika mstari huu akasema, lolote ambalo mkono wako wakupa kulifanya, lifanye kwa nguvu zako. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kazi nyingine utakayoweza kufanya ukishanyamaza. Hakuna chochote utakaweza kufanya ukishanyamaza. Na wapendwa, naomba niwakumbushe kwamba kifo kipo. Ni sawa sio sawa? Tusizoee kusikia mahubiri tu makaburini na mtu akifa, na kanisani anatakiwa ihubiriwe kwamba kufa kupo na kifo kipo, na hakuna ajuaye siku wala saa. Lakini maandiko yanatupa imani na matumaini kwamba anayefanya mapenzi ya Mungu miaka yake inaongezwa, kwamba wamchao Bwana miaka yao itaongezwa, bali waovu miaka yao itafanyaje? Itapungua. Kwa hiyo kinachosababisha miaka yako iongezeke ni ile bidii na heka heka kwa Bwana, ile shamra shamra kusema unachelewa ibada, ile shamra shamra kusema unachelewa mazoezi, ile shamra shamra ya kusema nachelewa kushuhudia, ile shamra shamra kusema nimechelewa mkutano, ndiyo ambayo inaamua kukuongezea miaka na ndiyo inayoamua familia yako iwe ya namna gani, ndiyo inayoamua watoto wako wawe wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana wewe mzazi wa kike wa kiume waweza kupanda msingi mzuri ambao utapelekea kuwa na kizazi cha ovyo au kuwa na kizazi kilicho bora. Mtu mmoja akasema eti ukipata pesa nyingi inatakiwa uziloweke kwenye maji, alafu eti ule mchuzi wake eti unywe, eti ndipo hazitakuzuzua. Na nikwambia hata ukiloweka ukanywa mchuzi wake bado kama wewe hujaweza kucontrol akili yako bado utawezeka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima wewe mwenyewe uwe na uwezo wa kujicontrol. Na Mungu akishaona amekupa 100,000 kaikontrol, atakuongezea zingine. Kwa sababu Mungu hataki akupe fedha zikuondoe kwenye mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu zangu, kwa nafasi ambayo tunapewa tuitumie vizuri. Kwa muda ambao bado tuko hai tuitumie vizuri, ili kwamba hata ukilala Mungu amseme shujaa ameingia nyumbani.
Sio unaingia sasa hivi na wewe umetoka wapi? Anasema nimetoka huko duniani kama shetani, nimetoka duniani kuzunguka. Anasema kweli wewe ulikuwa kuzunguka zunguka. Sasa wewe sikiliza, sehemu yako ni kule jehanamu ya moto. Maana Biblia inasema yule mtumwa aliyekabidhiwa talanta, si ndio? Akasema wewe Bwana, jua wewe ni mgumu, wavuna usipopanda, nikaificha talanta yako. Biblia inasema kamateni huyo, tupeni kule kwenye giza nene kula, kae huko porini, akae kwa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule mtumwa aliyezalisha anasema hata hiyo alionayo muongezeni huyu aliyezalisha, maana mwenye vingi atafanyaje? Ataongezewa. Na yule aliye kidogo anacho watanyang'anya mpe mwenye vingi. Kwa lazima utumie muda wako vizuri, hata ukiondoka duniani wataseme hakika huyu jamaa alikuwa shujaa, huyu dada alikuwa anampenda, alikuwa anamcha Mungu. Sio unaondoka duniani sasa, aisee, yule kwa changu bala ametembea na fulani, anatembea na fulani, na wanajua watu hivi. Unafikia wajui? Wanajua sana. Niliwaambia baada ya asubuhi, nikamwambia wawe wanawake, wawe wanaume, wawe vijana wa kike na kiume, jifunze kujizuia, usiambatane kama ulimwengu unavyofanya. Hizi lugha unazosema si kudeti, si mahusiano, si mahusiano, si manini nini, kaa nayo mbali sana. Na hilo neno limetrendi la mahusiano, mahusiano.